Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu ALEX NGEREZA, na hapa tunakwenda kujuzana kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Ni mara baada ya Young Africans kuitupa karata yao ya kwanza kwa siku ya jana dhidi ya Wiliete kutoka kule nchini Angola, na Young Africans kufanikiwa kushinda ushindi wa goli 3-0. Lakini pia leo hii Simba Sports Club wanakwenda kuitupa karata yao ya kwanza katika mashindano ya CAF Champions League dhidi ya Gaborone kule nchini Botswana. Kaka Alex, kwema?
Niko vizuri.
Bana, pole bwana kwa yaliyokukuta.
Tunashukuru, ni harakati za kawaida lakini tuko active bado.
Ndio.
Bado tunasonga mbele.
Sawa, tuanze hapa. Jana tuliuona mchezo wa Young Africans dhidi ya Wiliete. Lakini nikisoma maandiko ya wachambuzi wengi wanamwandama Roman Folz wakiona kama ana hazina ya wachezaji lakini bado hawaioni flowing ya Yanga. Kwako wewe binafsi hii ipoje?
Roman Folz sio kocha mzuri by the way ambaye anaweza kuifanya Yanga iweze kurejea kwenye ule ubora. Yaani unajua kila mwalimu ana uzuri wake na ubaya wake. Uzuri wa mwalimu ni kukuta timu nzuri na kuiendeleza timu nzuri. Lakini Roman Folz sio mwalimu mzuri wa kuendeleza timu nzuri. Kakuta timu nzuri lakini anaiharibu. Yaani Yanga sasa hivi anacheza mpira mgumu kweli kweli. Yaani utafikiri ni timu ambayo watu wameshikwa shikwa wakakusanywa wakaungashwa sehemu moja afu akaambiwa twende tukacheze mpira.
Ndio tukacheze.
Sio timu tena ambayo inacheza kama kitimu. Unajua msimu uliopita Yanga ni moja ya timu ambazo zilikuwa hatari sana kwenye transition. Lakini msimu hata kwenye transition Yanga haitishi. Imekuwa timu ambayo inacheza tu lakini huoni nini ambacho mwalimu amekiweka ndani ya timu, lakini ile plan ya kocha kwenye timu haionekani.
Planning zile hazionekani.
Kwa hiyo ni timu ambayo imeshapoteza ile balance. Inatoka kwenye ile system ambayo tumeizoea Young Africans wakiwa nayo. Sasa ogopa sana timu ambayo ina kocha mpya halafu inaondolewa kwenye system ambayo wachezaji wameizoea. Ni ngumu hiyo timu kuja kukaa sawa. Kwa hiyo kuna game ambazo Yanga watashinda kwa sababu ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Lakini ikifika time wanakutana na timu ambayo wanalingana ubora, ni ngumu Young Africans kushinda chini ya Roman Folz. Ni ngumu. Angalia hata game dhidi ya Simba, chupu chupu, ingekuwa Simba kwa clinical kwenye nafasi wangeweza kushinda ile game. Game ya jana wamecheza na timu dhaifu sana, hawa Wiliete Benguela, timu dhaifu sana lakini bado unaona timu haichezi vizuri. Sasa ukicheza na timu kama Wiliete Benguela na huchezi vizuri, hiyo ni wake up call kwa uongozi kwamba bwana, hapa hatuna mwalimu ambaye anaweza kufika kwenye safari ya ahadi. Na mimi binafsi sioni kama anaweza kumaliza miezi miwili ijayo akiwa kwenye kikosi cha Young Africans.
Alex, kwa maana huu ni mwezi wa 9 unakwenda kuingia wa 10, wa 10 11 hayupo.
Huu wa 9. Sioni kama anaweza kutoboa. Sioni kama anaweza kutoboa kwa sababu hii ni mechi yake ya 4 mpaka jana. Mechi ya kwanza dhidi ya Rayon Sports Rwanda kule.
Yes.
Mechi ya pili dhidi ya Bandari, mechi ya tatu mechi ya Dabi, mechi ya 4 jana, lakini bado timu inacheza mpira ule ule. Sasa haiwezekani timu mechi ya kirafiki na mechi za kimashindano icheze mpira huo huo unaofanana.
The same.
Manake hiyo timu haina plan B. Manake mwalimu hana kitu kipya cha kuongeza ndani ya timu. Manake mwalimu habadilishi timu ila anairudisha timu nini nyuma.
New.
Sasa hapa watacheza mechi ya pili ya kimataifa, baada hapo wanarudi kwenye ligi, sio? Wakirudi kwenye mechi za ligi ndio utaanza kuona ugumu ambao wataenda kuupata, na hapo ndipo ambapo wanaweza wakamtoa Young Africans kwamba bana, tunashinda ndio, lakini tunashinda kwa tabu sana. Sio kwamba Yanga hawatashinda mechi, kuna game ambazo Yanga watashinda, lakini ukiwa unashinda halafu hufurahi, maana yake bado unapiga uko kwenye changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi binafsi yangu sioni kama Roman Folz anaweza kumaliza miezi mitatu ndani ya Young Africans kuanzia leo kwenye hii mechi ya Wiliete Benguela.
Sawa, tumzungumzie kidogo Azizi Andabwile ambaye ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye anakuja kwa kasi kwa hivi sasa. Mechi ya dabi amefanya vizuri, lakini pia siku ya jana amezima vizuri. Tumzungumzie kidogo uwezo wake, wale ambao labda walimkatia tamaa hapo awali.
Unajua Azizi Andabwile ni mchezaji mzuri kijana, anakuwa, lakini sio kwamba ni mchezaji tishio sana kwenye mpira wa Tanzania. Ni mchezaji wa kawaida tu kwenye mpira wa Tanzania na ni mchezaji wetu tunamuombea aendelee kupata makuzi mazuri. Lakini sasa hivi unajua anapata nafasi ya kucheza sana kwa sababu mwalimu Roman Folz anapenda timu ambayo inazuia sana kuliko timu ambayo inashambulia sana. Kwa hiyo ile inamfanya sasa amtumie Azizi Andabwile kwa sababu Andabwile defensively ni mchezaji mzuri sana. Lakini offensively sio mchezaji mzuri.
Mzuri.
Na ndio maana ukitazama Yanga inavyocheza inaweza kujilinda vizuri.
Ndio.
Lakini kutoka kwenye eneo lake la kujilinda kwenda kwenye eneo la kumshambulia mpinzani, unaanza kuona magepu magepu, huyu kasimama pale, mwingine kule, mwingine kule, yani timu inakuwa disorganized. Lakini hapa kwenye kujilinda inakuwa vizuri kwa sababu Azizi Andabwile kwenye kujilinda ni moja ya viungo wazuri kwenye kujilinda, na jana akacheza kabisa na viungo wawili wanaojilinda, Duke Abuya, Azizi Andabwile, the same wanacheza kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo ile ikaifanya timu ijilinde vizuri zaidi kuliko kwenda mbele. Kwa hiyo Azizi Andabwile ni kiungo mzuri kama atacheza na atacheza kwenye timu ambayo inajilinda sana, lakini sio mchezaji mzuri kama atacheza kwenye timu ambayo inashambulia sana. Kwa mfano wakati akiwa Mbeya City alicheza vizuri sana kwa sababu Mbeya City ilikuwa inajilinda sana, na ndio maana alikuwa mchezaji bora sana. Alivyoenda Singida Big Stars ambao baadaye ilikuja kuwa Fountain Gate, hakufanikiwa kucheza vizuri kwa sababu timu ilikuwa haijilindi sana. Ikabidi atoke kwenye nafasi akaingia Yusuf Kagoma. Walivyokuja sasa kuwa akasajiliwa na Singida, akaja kujiunga na Singida Big Stars, anakuja kujiunga na Young Africans, hakupata nafasi ya kucheza kwa sababu timu ilikuwa inashambulia sana. Lakini alivyokuja kocha huyu Roman Folz anamtumia sana kwa sababu yeye anapenda timu ambayo inajilinda sana. Kwa ile kujilinda sana kwa timu ndiko ambapo kumempa yeye nafasi ya kuja kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Roman Folz. Kwa hiyo sio kwamba ni mchezaji tishio sana ndani ya Young Africans, hapana, lakini falsafa ambayo anatumia Roman Folz ndio ambayo inampa yeye advantage ya kucheza zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote, kwa sababu ni mwalimu ambaye anapenda timu ambayo inazuia kuliko timu ambayo inashambulia. Na unavyotaka timu ambayo inazuia sana, automatically utataka viungo ambao ni more defensive zaidi kuliko offensive zaidi, na ndio maana Azizi Andabwile anacheza mpira pale.